Bana, kwa sasa basi WCB ni kama wanaamua kukabia kwa juu kulingana na kwamba Marioo ameachia albamu yake ambayo inaitwa The God Son. The God Son ni moja kati ya albamu ambayo inazidi kufanya vizuri kupitia mitandao tofauti tofauti, especially katika mtandao wa YouTube. Sasa wao na wenyewe binafsi wameamua kupandisha ngoma zao. Ameamua kupandisha ngoma mbili mfululizo katika kipindi hichi ambacho Marioo ameachia ngoma zake. Itambulike kwamba Marioo ni kama mfano wa Harmonize, kwani Marioo ameshawahi kukwaruzana na Diamond Platnumz na sio mara moja, na wengi wao wakawa wanahisi kabisa kwamba Marioo kwa hivi sasa hawezi kuwa karibu na Diamond Platnumz, hata ingawa kwamba aliwakaribisha katika pati yake ya uzinduzi wa album, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kukaribia katika pati hiyo, bali tu aliweza kufika Baba Levo kutoka katika lebo hiyo ya WCB. Baba Levo hayupo katika lebo bali yupo katika ukaribu na Diamond Platnumz, na Baba Levo mara nyingi huwaga anakula chakula kupitia wasanii wengi sana hapa Bongo. Basi Diamond Platnumz na Zuchu wakaamua kupandisha ngoma yao juu ya album ya kwake Marioo, yani wanataka kumzika kabla ajafa. Na hapa basi hili ni kosa kubwa sana ambalo basi Marioo kumshirikisha Harmonize katika ngoma zake nyingi sana, ambaye ni moja kati ya adui yao mkubwa sana wa lebo ile ya WCB, kwani kwa kipindi kirefu sana amewasumbua tangu atoke, amekuwa akiwasumbua kupitia ngoma zake za hapa na pale, amekuwa akiwasumbua kupitia video zake za hapa na pale, amekuwa akiwasumbua kwa maneno, kwa vitendo na hata mpaka kwa hivi sasa kuwepo karibu na Marioo bado anawasumbua, kwani Marioo anachechemea kuifikia level za kimataifa. Wao WCB hawataki hilo jambo kabisa, kwani ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipambania wasanii wengi kutoka katika lebo ile tu ndio wafike level za kimataifa, lakini sio wasanii kutoka katika lebo ile kutoka nje ya lebo ile basi kuweza kufika level za kimataifa. Hapa sasa tumeona kwamba Patoranking ameweza basi kufanikisha kufanya ngoma na Marioo, na Harmonize ameweza kufanikisha kufanya ngoma na Marioo. Alikiba pia ambaye ni adui yao mkubwa ameweza kufanikisha kufanya ngoma na Marioo. Kwa hiyo wanaona kabisa huu ni mmea ambao basi ukikua zaidi basi utakuja kututikisa sisi hapa WCB. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.